Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
Mambo mengi yanatokea ni kwa sababu ilipangwa yatokee, na yasingetokea maybe tusingekuwa salama mpaka wakati huu tulivyo. Kuna story moja imenifurahisha sana. Jamaa aliweka picha ya gari yake aina ya Vitz kama WhatsApp profile na kuandika kamezeka, lakini kananifanya nizunguke mjini. Sasa leo sikajisahau bwana, kaweka picha ya mke wake. Asisahau kubadilisha ile status ambayo aliweka. Sijajua nini ambacho kimejiri na nini ambacho kimeendelea kwa wanawake ambao tunawafahamu. I say ni ugomvi ambao usingeweza kuisha. Twende moja kwa moja katika Uweya Fashion. Langu jina naitwa Jimmy. Karibu tena ndugu mtazamaji wa Uweya Fashion. Lakini usisahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili tuende sambamba katika matukio yote ambayo tutakuwekea. Utakuwa ni mtu wa kwanza kuhabarika na utakuwa ni mtu wa kwanza kuyapata. Leo tena tunaenda kumwangalia mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume ni mtoto ambaye anahitaji kuwa na matunzo bora, anahitaji kuwa muonekano mzuri, anahitaji kupendeza, anahitaji kuwa ni mtoto ambaye ana muonekano. Hata kama mzazi hauna pesa ama mzazi haujiwezi, ikishafikia tu hatua umemzaa mtoto, ni lazima kwanza kumjali ama ni lazima kumpa furaha yake, kwa sababu mtoto yoyote yule pindi anapokuwa anazaliwa anategemea mambo mazuri kutoka kwa wazazi wake. Kwa hiyo ni vyema zaidi kama tunapata mtoto ambaye tunakuwa tumetarajia, tunapata mtoto ambaye tunakuwa tuko tayari kumtunza, tuko tayari kumlea. Lakini ishu nyingine ni kupendeza, ni ishu ambayo kila mtoto anatamani kuwa nayo. Kwa hiyo kama unamnyima mtoto kupendeza ni dhambi kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu ambao unajiandikia. Kwa hiyo hakikisha kwamba mtoto wako unampa furaha ya daima, nje ya kumkwaza, nje ya kumchapa, mpe furaha yake, apendeze, ale vizuri, avae vizuri, muonekano wake uwe ni mzuri, sio amuone mtoto wa jirani ampende. Sasa leo nimekuletea baadhi ya fashion za kumnyoa mtoto ili mtoto awe ni mtoto mwenye muonekano. Sio fashion za kiuni, sio fashion ambazo zinakuwa zina maadili, ni fashion ambazo kila mtu anatamani mtoto wake anyoe, na kila sehemu, na mtoto huyo anaweza akatembea katika eneo lolote ile, still anaweza kaingia hata Ikulu, anaweza kaingia kanisani, anaweza kaingia msikitini, anaweza kaingia sehemu yoyote ile. Kwa angalia baadhi ya fashion za nywele ama fashion za minyoo ambazo nimeweza kuwekea ambazo zitampendeza mwanao. Na pia ushauri mwingine kwa watoto ni kwamba watoto tujitahidi sana watumie mafuta ambayo ni mafuta asilia ya nywele. Tuachane na mafuta ambayo watu wakubwa tushazoea kuyatumia. Tuhakikishe kwamba nywele za watoto tunazilinda, nywele za watoto tunazifanya zitakuwa ni nywele zenye afya, na kwa sababu kichwa ndio kila kitu katika mwili wa mtoto, hakikisha kwamba unatumia vitu natural pindi unapokuwa unazitengeneza nywele za mtoto wako. Epukana na kemikali, kwa sababu mtoto kuathirika inakuwa ni rahisi zaidi, ama mtoto kuathirika inakuwa ni rahisi zaidi. Kwa tujitahidi sana kutumia vitu ambavyo ni natural pindi watoto tunapokuwa tunawatengeneza nywele zao. Kwa nashukuru sana kwa kuendelea kutusikiliza moja kwa moja katika Uweya Fashion. Endelea kuangalia baadhi ya fashion za nywele ambazo nimeweza kuwekea. Langu jina naitwa Jimmy na kutakia siku njema.